Karibu Tuzo Online.
Hii ni historia mpya kabisa kwenye ardhi ya Nyerere katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo VAR kwa mara ya kwanza kabisa inatumika katika ardhi ya Tanzania. Wengi wetu tumeshuhudia kwenye nchi za wengine ama kupitia TV, lakini sasa VAR itatumika pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati Simba anaposhuka dimbani kwenye mchezo wa robo fainali. Sasa ipo hivi, mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates unaotarajiwa kuchezwa Aprili 17 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Waamuzi watatumia msaada wa video, yani Video Assistant Referee VAR, pale itakapobidi kutumia ili kuhakikisha maamuzi yanakuwa sahihi. Tayari orodha ya waamuzi wa mchezo huo imekwisha julikana sambamba na wale watakaoongoza VAR. Orodha ya waamuzi katika mchezo huo ni kama ifuatavyo, ambapo refari huyu ambaye atakuwa katikati pale anaitwa Haitham Guirati kutoka nchini Tunisia, wakati assistant referee namba 1 atakuwa ni Halil Hassan kutoka Tunisia, assistant referee namba 2 Samuel Pwadutakami kutoka Nigeria, na fourth official, yani mwamuzi wa mezani pale atakuwa ni Sadomi Selm kutoka Tunisia. Video assistant referee, yani kule kwenye VAR sasa, atakuwepo Ahmed El Gandol kutoka Misri, wakati msaidizi wake atakuwa ni Yusuf Wahid Yusuf kutoka Misri. Hii ni kabineti ya waamuzi kwenye mchezo huo wa mechi ya robo fainali kati ya Simba na Orlando Pirates. Tayari kila anayehusika na mchezo huo ikiwa ni pamoja na vilabu wameshapewa taarifa na shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya uwepo wa matumizi ya VAR kwenye mchezo huo. VAR itatumika kwenye mechi zote za timu zilizofuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF. Utakumbuka mwaka jana pia pengine historia hii ingekuwa iliandikwa ambapo ilisemekana ingeweza kutumika kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini mwaka jana haikutumika. Lakini mwaka huu sasa ni rasmi, sasa VAR itakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa ikitumika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye ardhi ya Tanzania. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho kinaenda kufanyika na historia inaenda kuandikwa na klabu ya Simba kwa kutumia VAR kwenye mchezo wao ambao wanacheza mchezo wa kimataifa. Na hapa Tanzania kulikuwa na mjadala kwamba pengine kuanzia msimu ujao na sisi tujitutumue na serikali kuwe na VAR kutokana na matukio mbalimbali ambayo yalitokea mwanzoni mwa ligi na katikati. Vipi, tunaweza tukatumia VAR hapa Tanzania ama itakuwaje? Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe uwe mwanafamilia wetu wa Tuzo Online.